Hi guys. So hii issue ya wanajeshi kutoka Uganda kuingia kupitia Lake Victoria, like I said, sio habari imetoka kwangu na sina uhakika nayo na sijui kama ina ukweli wowote au haina ukweli wowote, lakini kwenye situation tulionayo vitu kama hivi, yani kila information ni bora kuichukulia serious kuliko kuidharau, alafu baadaye mnakuja kuregret, unajua? Yeah. So kwangu mimi nachokiona anachojaribu kukifanya Samia, mnajua siku zote kwenye haya maandamano, hizi nchi zilizoandamana, wananchi wanakuwa wameandamana kwa muda, unaona. Kwa hiyo nchi inakuwa kwenye confusion, unajua, kwenye ile limbo haieleweki, pale ndo jeshi linapoingiaga. Kwa hiyo jeshi linapoingia kuchukua nchi kivile, linakuwa halijafanya uasi, kwa sababu nchi ilikuwa kwenye matatizo, haieleweki nani rais nani nani, yani nchi iko ndo. Kwa hiyo pale wanaingia wanachukua bila kuasi. Sasa kwa hiyo Samia anachojaribu kufanya ni kuwaondolea wanajeshi ile opportunity ya kwamba nchi ilifika sehemu haieleweki, yani watu wanaandamana haieleweki, yani ovyo ovyo. Kwa hiyo anajaribu kuyaua maandamano pale pale atakapoanza, yani yakianza pap ayamalize pap, ili jeshi sasa likose ile uhalali sasa ya kuchukua nchi. Kwa hiyo anajaribu kuyaua haraka sana, ndio maana anahangaika sasa kuwaleta hawa Waganda, kwa sababu ameshaona jeshi la polisi Tanzania haliko naye, jeshi la wananchi haliko naye, ndio maana anawatafuta hawa sasa ambao watakuja hapa sio ndugu zetu na watakuwa hawana huruma na sisi, unaona. Kwa hiyo huu ni wito kwa jeshi la wananchi Tanzania, msisubiri, yani dakika ile ile wananchi wakiingia pale pale ingieni. Akisema mmeasi atajua, sisi tutawasamehe mbele kwa mbele, tumewaruhusu. Okay, atajua yeye na mwanae kama mmeasi mmenini, atajua. Kwa hiyo wananchi pale pale wakitoka ile saa 12, yani nyie saa 12:30 mnaingia mnachukua nchi. Yani wachekini tu wananchi wakiingia tu pale pale, msisubiri mpaka Samia alete wale watu wake kuja kusquash yale maandamano, kwa sababu hiyo ndio plan yani alionayo. Anajaribu kuwaondoleeni nyinyi uhalali wa kuchukua nchi kwa kuyamaliza yale maandamano haraka pale pale. Ndio maana analeta watu sasa kutoka nje kuja kumsaidia. Okay, so lazima wanajeshi wetu pale pale maandamano yakianza pale pale, hapo achaneni na Mkunda. Mkunda yuko na Samia, yani Mkunda yuko na kina Kikwete kule, yani haelewi kitu kwa sababu naye anapewa.